Basi unaambiwa baada ya muda mwingi kupita, kizazi kipya kikaibuka, na kizazi hiki kinajulikana kwa jina la Gen Z. Ni kizazi chenye msukumo zaidi ulimwenguni, kizazi kinachoongoza kwa maandamano dunia nzima. Na hapa sauti mpya ikasikika, Bobi Wine. Sasa Gen Z ni wakina nani au Gen Z ni nini na wana uhusiano gani na Bobi Wine Uganda? Gen Z maana yake ni Generation Z. Vizazi vingi vimepita, lakini hiki ni kizazi cha watu waliozaliwa takriban kati ya miaka 1997 hadi 2012. Kwa kifupi, hawa ni vijana wa kisasa. Wamekulia katika intaneti, simu janja na mitandao ya kijamii. Vijana hawa wanaongoza kwa kuhoji mamlaka, hawapendi propaganda. Wanataka mabadiliko ya haraka. Na hawa hawakukua katika zama za vita, bali wamerithi matokeo ya vita tu. Na kwa Uganda, Gen Z wengi hawajawahi kuona rais mwingine isipokuwa Museveni. Wengi hawana ajira za uhakika. Basi wengi wanatumia mitandao ikiwa ni kama silaha ya kupaza sauti, hasa Twitter, X, TikTok, YouTube, Facebook na kadhalika. Na ndio hawa wanaounda msingi mkubwa wa upinzani kwa sasa. Mfano, wengi wao wanamuunga mkono Bobi Wine. Kwa hiyo Gen Z ni kizazi cha maswali, sio kizazi cha ukimya. Basi Uganda ni nchi ya vijana, vijana waliokulia kwenye ukosefu wa ajira, gharama za maisha na ahadi zisizotimia. Ndipo akatokea Bobi Wine, msanii, mwanaharakati, sauti ya mitaani. Alizungumza kwa lugha ya watu, aliimba kwa maumivu yao, akasema sisi sio wageni katika nchi yetu,